Mimi naondoka, lakini huyu mtu yuko 1 2 3, kuwa naye makini. Kwa hiyo jinsi ulivyoniambia wewe, mtu wa pili kuniambia ni mchungaji. Baada ya hapo nikaanza kutembelea center, lakini pia nilikuja nikakutana na mzee mmoja pia akaniambia maneno hayo hayo kuwa bana, yule mzee kuwa naye makini. Kaambia haya. Ambia fresh. Basi kutoka hapo yule mzee ni baada ya kunieleza yule mzee ambaye ni mtu wa tatu, mimi nilimuomba anisaidie. Ambia mzee sawa, pamoja na hayo, baada ya huyo tajiri yangu nasikia yuko ni mkorofi. Baada ya kujua kama mtu ameshaelewa, baadaye kishakataa, ana uwezo wa kumrudisha kule alikokuwa au akamfanyia vya kumfanyia tu, akampoteza tu, ili mradi kulinda ile siri yake isisambae kwenda sehemu nyingine na mtu yeyote asiendelee kujua kinachoendelea pale, ingawa yeye mwenyewe anajua kwamba hakuna anayeelewa kwamba anachokifanya, isipokuwa wale wanashindwa kumsema kwa sasa hivi, kwa sababu alikuwa mwanzo alikuwa anachukua vijana wao, lakini mwisho wa siku aligundua hilo, akawa amemuonya. Kwa hiyo sasa hivi anacheza na pati za nje, kwa hiyo wao kumfuatilia inakuwa ni ngumu. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimemuomba nisaidie, baada ya kusikia kwamba ukishamkataa tu kufanya hiyo kazi, kwamba ukaanza na nilini kona kona nyingi kwamba siku zimeshafika, alafu nayo haueleweki, basi hizo siku ndizo zitakuwa zinahesabika kwako. Unaweza ukapotea au unaweza ukarudishwa kule aliko kutoa. Basi akaniuliza, kwa yule mzee wewe, baada ya maongezi wewe amekwambiaje? Mimi nikamwambia yule mzee baada ya kwenda pale, maana Ijumaa hiyo ndio huyo ndio tajiri yangu huyo anipigia simu nije huku. Baada ya huku na yule mzee pia hiyo hiyo siku ya Jumamosi ndio aliniambia nikutana naye, lakini yule mzee niliwahi mapema kwenye mshahara saa 5 tulikuwa tumeshamaliza maongezi naye, nikawa nimeondoka. Yaani siku hiyo nimekutana na watu wawili. Kwa hiyo baada ya hapo huyu tumeshaachana naye, nimepewa siku 3 nirudi nikajiandae. Kwa hiyo inatakiwa siku ya Jumatano au Alhamisi ndio tunaanza safari. Kaambia sasa hapo mbona tayari sasa umeshachelewa mpaka umeshafikia hatua kama hizo za kuondoka na nini? Kwa nini haukunipa taarifa mapema ili niweze kukupangia jinsi gani ya kufanya? Maana hapo sasa itakuwa ni ngumu, na hapo sasa uhasama wako utakuwa ni mkali sana, atakutafuta sana vilivyo, na hautaweza kukimbia kwenda sehemu nyingine, kwa sababu huyu ana watu wengi. Kwa hiyo hata kama ukisema unakimbia, sidhani kama unaweza kuondoka, maana labda uondoke kimya kimya tu kabla haja. Basi sasa akaniambia, sasa wewe siku zote hizo wewe ulikuwa wapi mpaka umechelewa, yani umeshindwa kuchukua hatua mapema, muda mmeanza mpaka nakupa hizo process, na mimi nilikwambia kwamba uniambie mapema. Mimi nilikuwa na maana yangu, ni maana nikakwambia kwamba ukisikia tu anaanza kuingizia hizo process yani kabla hajakupa information nzima, ilikuwa atakiwa uniambie bana, yule mtu ameshaanza zile process zake ulizokuwa umeniambia. Sasa hapo mbona umeshafika mpaka na makubaliano, mbona sasa utapata shida sana? Kaambia sasa ndio hivyo, ndio hiyo nilikutana na ule mzee baada ya kuniambia hivyo. Kaambia sasa huko mlikofikia ni kubaya. Sasa huyu jamaa ataendelea kufanyaje? Ataendelea kukusumbua. Yule mzee ameniambia kwamba nirudi nijitahidi Jumatatu niwe nimeshafika wapi? Nyumbani kwake pale, ili tuone tunafanyaje hili swala. Maana huyu jamaa kuchomoka tu huku kirahisi rahisi siwezi. Umeona? Basi ndio huyo Stella akaniambia basi sawa. Kama huyo mzee nikwambia hivyo na huyo mzee anaelewa vizuri, ndo ni moja kati ya wazee ambao kidogo hapo kijijini wanaonekana kidogo ni wastaarabu. Basi sawa, labda kuna namna anaona ataweza kukusaidia. Nenda usikie atakwambiaje, afu inayofuata mengineo utawasiliana, utaniambia kama mzee amefikia wapi, basi ili tuone tunafanyeje. Kaambia basi fresh, hamna noma, kwa sababu masaa tayari ilikuwa imeshaenda, ilikuwa nikimbia kama saa 3 kasoro. Wewe sasa akaniambia bana, muda umeshaenda, mimi naenda nyumbani. Kaambia basi poa, kama unaenda nyumbani ngoja mimi niingie nisikilizie kwanza, tutawasiliana kesho. Kaambia poa, ila mimi kesho nitawahi kuondoka mapema sana, saa 12 tu nitakuwa nimeshaondoka. Kaambia haya, basi poa, hamna noma. Sasa akawa ameondoka na mimi naye nikawa nimeondoka zangu, nikawa nimerudi lodge niliyokuwa nimechukua. Sasa kafika pale nikalala. Baadaye huyo bosi akanipigia simu, akaniambia dogo vipi? Nikamwambia fresh, umeshalala? Nikamwambia eh, nimeshasinzia. Basi poa, hamna noma moro basi. Kwa hiyo kesho una ratiba gani? Nikamwambia nataka nirudi kwanza Mgeta kesho nikajipange pange nikafanya usafi. Afu utaangalia saa nyingine tutawasiliana. Akasema basi fresh, hamna noma, utawasalimia huko. Sema sawa. Basi nikawa nimelala. Asubuhi yake nikaamka kweli saa 12 nikajiandaa, nikawa nimepanda gari nimerudi Mgeta.
Basi nilivyorudi Mgeta sikutaka kwenda moja kwa moja kambini kule, nikawa nimesikilizia pale center. Baadaye nikawa nimeenda kwa yule mzee, nikamkuta mzee hayupo, nikamwambia mzee ametoka ameenda shambani. Nikamwambia ameenda shambani, sasa basi poa. Nikawa nimerudi nimeenda maeneo kijiweni kule kusikilizia na masera kwanza. Kama nimeenda kule nimesikilizia na masera, kafika kama kwenye saa 4 saa 5, nikapiga mahesabu nikajua sasa hivi muda ule mzee atakuwa ameshatoka shambani, sasa ngoja nikaongee naye. Basi nikanyuka pale nikaenda nikanyoosha moja kwa moja mpaka kwa mzee. Nifika kwa mzee kwa nikamkuta na muda si mrefu akawa ameshafika pale. Basi nikaribisha nikakaa pale, mzee akajiandaa pale sababu ndio ametoka, akamletea pale uji aendelea kunywa. Baadaye tukawa tumekaa pale kwenye mti. Akaniambia sasa mimi nataka tuende sehemu moja ili tuone tunakusaidia vipi. Kuna bibi mmoja yuko maeneo ya wapi pale wanapaita kile kijiji kinaitwaje? Kile kijiji kinaitwa Majungu. Akaniambia bana, natakiwa tuelekee Majungu. Kuna bibi mmoja hivi nataka nikupeleke kwanza, aende kuangalia, akishakuangalia atajua jinsi ya kukusaidia. Basi mimi nikasema basi sawa, hamna shida mzee. Mzee basi akawa amejiandaa pale. Baada ya hapo tukawa tumeondoka kama kwenye saa, ilikuwa kwenye saa 9 saa 10 hivi. Basi tukawa tumefika safari moja kwa moja mpaka kwa hiyo bibi. Tumefika kwa hiyo bibi tukamkuta kweli bibi yupo, alikuwa na watu kadhaa hivi kama watu watatu hivi anahudumia. Baadaye tumekaa pale tumesikilizia, baadaye wale watu walikuwa wamehudumiwa muondoke, kwa imefika zamu yetu. Basi yule mzee akasema hebu ngoja niongee na huyu bibi mara moja nakuja. Basi akawa ameondoka na ule, akawa ameenda kuongea na ule bibi, mimi nikaipo pale nimekaa nimesikilizia namsubiria. Akawa ameenda ameongea, baadaye kama dakika 10 dakika 15 akawa amerudi. Basi kurudi akasema kwamba yule bibi amesema uende. Basi tukawa tumeenda wote, tumeongozana wote na mzee, tukaingia mpaka kwenye kilingi. Yule bibi alikuwa ni mtaalamu wa tiba asilia hizi. Unaona. Basi nikafika pale kamsalimia pale, alikuwa sio bibi sana kusema ni bibi sana, lakini kwa kipindi kile miaka 55 mpaka 60 alikuwemo. Unaona. Basi alipofika pale kaniangalia, akamsalimia, akamsalimia, sema safi, habari zako? Salama. Wewe bibi baada ya kuniangalia akaniambia tu, da, mjukuu wangu, nikupe pole tu kwa yote, kwa sababu nakuangalia jinsi ulivyo, yani da, bado unahekaheka, una safari ndefu sana na bado una timbwili za kutosha. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Nikamweleza mimi ni mwenyeji wa sehemu kadhaa kadhaa kadhaa. Basi nikamwambia wewe ni wa Kiagata? Akaniambia mimi ni wa Kiagata. Na pale Kiagata sehemu gani? Nikamwambia kuna kijiji kimoja kinaitwa Kwisaro, ndo nyumbani kwetu pale, ndo nimetoka mimi. Wewe ni Mkuria? Mkuria kwa sababu kuna Wakuria design. Yaani ni Mkuria gani? Mimi nikamwambia mimi ni Mkuria Mkenye. Akaambia wewe ni Mkenye? Nikamwambia nawasikia sikia watu. Sasa basi sawa. Acha akaingia kwenye ramli pale, kapiga piga ramli pale, kapiga piga ramli pale, kapiga piga ramli pale. Baadaye akaanza kuongea pale, akasema Daise, mbona una mzigo sana? Na ni kwa nini uliamua kuingia humu? Na mbona sasa wewe jinsi ulivyo, mbona ulishawekewa vitu vya hatari hatari vya kuzuru maisha yako wewe? Kwa sababu nakuangalia hapa hivi, kwanza wewe hapo ulipo umepigwa alama ya kichawi. Umeona? Yaani hapo ulipo wewe una alama ya kichawi. Yaani wachawi muda wote wewe wanakaa na wanafanyeje? Yaani muda wote unapokuwa umetembea wachawi wako na wewe. Kwa hiyo una alama ya kichawi. Kwa hiyo unafuatiliwa, kuna watu walikuwekea hivi vitu, kuna mtu ambaye yupo anakufuatilia. Yaani kila unapoenda wewe unafuatiliwa, yuko na mtu. Kwa hiyo mpaka wewe sasa hivi hapo ulipo, yaani muda wote tu unaweza ukapotea kwa mazingira yasiyojulikana, au ukawa mtu ajabu ajabu tu kutokana na vitu unavyoviona hapa, kwa sababu unatafutwa sana na watu tofauti. Kwanza kuna watu uliingia nao ahadi naona, alafu pia haukuwakamilishia vitu vyao, kwa hiyo na wenyewe wapo kwenye juhudi za kukutafuta. Lakini kati yao watu kuna mmoja ambaye alikupiga hii alama. Kwa hiyo alama popote unapokuwa wewe, yeye anakuona anakufanyaje. Kwa hiyo muda wote tu, yani wewe sasa hivi wewe wanakuangalia tu, Wamekuacha usogeze muda, lakini kuna siku tu watakuja wakulipue. Sasa utakao baada ya muda kwenda ndo watakuja wakulipue baada ya umri wako kusogea, kwa sababu sasa hivi inaonekana kama vile bado wamekuacha tu uendelee kusurvive, lakini kuna matatizo makubwa sana yanakuja juu yako wewe hizi siku za hapa karibuni. Kwa hiyo mambo ni mengi. Basi mimi nikasema nikaulize, maana ilikuwa inaongea kama vile ni mizimu, kama sio mizimu. Maana mimi alianza kuongea tu, mimi sijui ni mizimu inaongea, sijui ni yeye mwenyewe anaongea. Maana alianza baada ya kutikasika vile vibuyu vyake akaanza kuongea, sababu mimi nilikuwa sielewi afanya nini, ni yeye sio yeye. Kwa hiyo mimi nikamuuliza, kwa hiyo hao watu ambao waliniwekea hiyo alama, kwa hiyo walikuwa na maana gani na mimi? Akasema hao watu sio walikuwa na maana gani na wewe, kuna makubaliano ambayo wewe uliingia na wewe mwenyewe ndio uliokubali ukafanyiwa hicho kitu, na ila ulifanyiwa hicho kitu asipokujua kwamba wewe unafanyiwa kitu. Wewe uliona kama vile wanakufanyia matibabu ya kawaida, kwa mfano kama ni kinga ya mwili, lakini ile ilikuwa ni kinga ya mwili, lakini ilikuwa ni kinga ya mwili kwa manufaa yao wao wenyewe. Umeona? Kwa hiyo wao walikuwa na kuhitaji, bado kuna kazi ambayo unatakiwa uendelee kuwafanyia. Kwa hiyo ndio maana wakaona ni bora wakuwekea alama popote pale utakapoenda, muda wao utakapofika wakufanyia wanachohitaji watakufanyia. Ndio maana kupiga hii chata ili usije kuwapotea. Nikamwambia haya, nikamwambia sawa. Nikamwambia kwa hiyo hapo inawezekana vipi kunisaidia nikaepukana na hao watu ili wasiendelee kunifuatilia fuatilia, kwa sababu mimi mwenyewe nikiangalia kweli bibi, hayo mambo unaoniambia ni kweli. Huko nyuma nimekutana na vitu vingi sana, nimekutana na watu tofauti tofauti na mazingira hayo unaonieleza wewe. Kwa hiyo kidogo ulivyoniambia hivyo umesababisha mimi nikumbuke nyuma, kwa sababu ni kweli hayo mazingira, na kuna mwanamke niliwahi kuishi naye akiwa na mazingira hayo, na kuna mwanamke pia aliyewahi kunitaka akiwa na mazingira hayo. Alafu pia niliwahi kuishi na mzee ambaye alikuwa na mazingira hayo, ambayo ndio nadhani ndio huyo alionisababisha mimi mpaka kuishi na mke wake bila mazingira kufahamu, na alinipatia tiba akiniambia kwamba anipatia tiba ili nisiendelee kusumbuliwa na wale wengine, maana wote wananihitaji. Alafu mwisho wa siku nitakuja huyu atakuwa huyu anavutia kwake na huyu anavutia kwake, lakini mwisho wa siku nitakuja kujikuta nimepoteza uhai au nimekuwa mwewe, kwa sababu huyu ananitengenezea anavyojua na huyu naye anatengenezea anavyojua. Kwa hiyo baada ya kukutana na huyo mzee akaniambia kwamba bana, wewe natakiwa nikulinda, lakini kabla ya kukulinda natakiwa na mimi naye nina shida, unisaidie shida. Ukikubali kunisaidia shida, basi mimi nitakukomboa kutoka huko na utakuja utakaa hapa na utakaa vizuri na hakuna mtu yeyote atakaye kusumbua. Nikamwambia kweli alinifanyia hivyo na nilikaa kweli, hakuna mtu yeyote alinisumbua mpaka mwisho wa siku nakuja kuondoka pale. Mwana akaniambia sasa yule mzee yule ambaye uliishi na mke wake mpaka ukazaa naye watoto wawili. Mimi nikashangaa tena. Shangaa huyu bibi tena amejuaje kwamba nilizaa na yule mwanamke watoto wawili? Ambaye usishangae, ndio hivyo, sababu mimi naangalia kwenye ramani yangu hapa naona ulikaa naye na ukazaa naye watoto wawili. Alafu mwisho wa siku na ndio yeye aliyokupatia msaada na ndio yeye aliyokufungua mpaka na wewe kuondoka pale na kufika hapa. Maana bila yule mwanamke kukupatia msaada usingeweza kutoka pale, kwa sababu ulikuwa tayari umeshafungwa na ulikuwa hauna wazo la kuwaza la kutoka sehemu nyingine wala kufanyaje. Kwa hiyo mazingira yale yale ungekuwa mazingira yale yale tu na ungekuwa unaishi chini ya mtu ambacho anachotaka kufanyia yeye anakufanyia vyovyote vile anavyotaka kukuongoza. Kwa hiyo baada ya kufunguliwa, kwa hapo ulipo kwanza takiwa uelewe kwamba huko uliko uliacha vita vya mwanamke na mwanaume vinaendelea, umeona. Sema wewe mwanamke na yuko imara na mzee na yuko imara. Kwa hiyo huko ni mapambano ya kuviziana, sio kwamba huko ulikoondoka umeacha amani. Yaani mwanamke alipokutegua tu pale ukaondoka, basi kuna vitu vinaendelea huko ambavyo ni vizito. Kwa hiyo baada ya vita hiyo, baada ya hivyo vita kuisha huko, basi itakuja ihamie kwako. Na sasa utashindwa kujua atakayeshinda vita ni nani, ni mwanamke au ni mwanaume, kwa sababu akishinda mwanaume basi kumbuka kwamba atahamia kwako na atakuja kuangamiza wewe. Na atakaposhinda mwanamke basi hiyo ndio ya kupona yako, yani hapo ndipo wewe utakapopona. Lakini akishinda mwanamke, na hata kama akishinda mwanamke, bado kuna wale mabinti wawili bado wanaendelea kuhangaikia sana yani. Umeona, bado wanaendelea kutafuta kwenye ramani kwamba uko wapi, ulikimbiliaga wapi. Kwa hiyo bado una vita vikubwa sana huko nyuma ambavyo vinavyoendelea, na hapo mbele na hapoona bado kuna vita ambayo inakuja ya hapa kati, ambayo kuna mtu umeingia naye makubaliano Na naona kabisa kwa makubaliano uliokuwa umeingia tayari umeshapata wenyeji, umeshakupa ratiba za yule mzee jinsi alivyo maisha anayoishi na vijana, niyo kazi jinsi anavyotoa ni kazi hatari. Kwa hiyo na wewe nakuona umeelekea kukataa, na utakapokataa yule mzee basi atakufanyia kitu kibaya. Umeona? Sasa mimi nikamwambia, kwa hiyo kuhusu hilo bibi unanisaidiaje? Akaniambia bana, kuhusu kukusaidia mimi nitakusaidia. Akaambia utanisaidia? Akasema yeye nitakusaidia. Akasema basi sawa, mimi naomba unisaidie. Akasema sawa, mimi nitakusaidia. Gharama ya kukusaidia wewe itagharimu shilingi 300,000 na shilingi 90,000. Ila kwa kuanza utabidi utoe hela matibabu shilingi 150,000 ndio nianze matibabu. Baadaye mambo yako ukishaona yamekaa sawa, utakuwa unamalizia kidogo kidogo mpaka utakapomaliza. Maana baada ya kuniambia 390,000 mimi niliguna pale nikasema 390,000 nitaitoa wapi? Sasa kumbe muda naguna yeye kule yeye alisikia. Kwa hiyo na yeye kwa mtazamo wake alikuwa amenitazama kabisa, aliona kabisa huyu hapana nini ana hela. Kwa sababu hata hela kweli nilikuwa nazo, yaani hela ambazo nilikuwa nazo hata 150,000 hiyo ya kwanza ilikuwa ifike, sababu baada ya kupewa 60 kweli pale 50 kwani bana pamoja na vinauli nilikuwa ibaki na kama 100,000 tu kama na 10. Umeona? Basi nikawa nimetulia pale. Basi baadaye akaniambia sasa hapa kilichopo kama una 150,000 tuanze matibabu. Nikamwambia mimi hiyo hela kwa kweli mimi sina, labda niongee na huyu mzee alafu baadaye tuona tutakuja lini. Basi mimi nikatoka nje. Wakati huo tulikuwa tunaongea, yule mzee alikuwa ametoka nje. Baada ya kuanza kunipigia pale ramli, yule mzee alitoka nje. Basi yule mzee ametoka nje, ameenda amesikilizia. Baadaye mimi ndio baada ya kuambiwa nikatoka, nikamwambia mzee, yule bibi ameniambia mambo mengi sana, yani kuna habari ambazo ameniambia mimi mwenyewe mpaka nikaa najiuliza kwamba huyu bibi hizi habari amezitoa wapi. Lakini yote na yote wacha tu niamini, kwa sababu baada ya vitu baadhi ya vitu alivyoniambia nilikuwa sina imani kwamba anaweza akavijua, lakini amevijua sasa. Lakini shida kwangu imekuja ni kwenye upande wa gharama. Ameniambia itagharimu kama 390,000, lakini mzee mwenyewe ukiangalia hapa hali nilionayo nina pesa ndogo sana, na kama 110,000. Sasa 110,000 na amedai 150,000 ili aanze matibabu. Baada ya hapo nitaanza kumalizia hiyo nyingine mdogo mdogo. Sasa nitatoa wapi na mimi mwenyewe mradi nimekaa hapa sasa hivi sina kazi yoyote, na kule sasa ndio natakiwa mimi nifanyeje? Niondoke, sijaondoka na ninaondokaje? Basi yule mzee akasema mimi ngoja nitaongea naye, nitaambia huyu ni kijana wangu, msaidie mambo yake atakapokuwa yako sawa na atakapoendelea na maisha yake, au atakapopata vibarua vya kukidhi mahitaji yake, basi atakuwa anapunguza punguza. Maana nitaishi naye hapo nyumbani kwa muda wote ambao atakuwa hapa, mpaka siku yeye mwenyewe akihitaji kuondoka, kama kutakuwa na kazi imepatikana ya kuondoka, ya kupiga kazi unaondoka, basi ataondoka. Lakini atakuwepo pale nyumbani kwangu, kama ni shughuli ndogo ndogo atakuwa anafanya vibarua vidogo vidogo hivi, basi atakuwa anafanya, lakini naomba umsaidie. Basi yule bibi akawa amesema sasa kama unataka nimsaidie mimi nitamsaidia, lakini ajitahidi sana hiyo 150,000 nipate kwanza. Baada ya hapo ndio nitafanyeje hiyo nyingine, hata kama akinilipa hata ndani ya mwaka, lakini ili mradi mambo yake yamekaa sawa. Mimi nipo kwa ajili ya kusaidia watu, ila sipo kwa ajili ya kuumiza watu na kukandamiza. Kwa hiyo mimi nitamsaidia kutokana na uwezo wangu utakapofikia hapo hapo, basi fresh, mambo mengine atakaa sawa. Akasema sasa hapa na 110,000 nitoa wapi? Kamuuliza mzee, sasa hapa tunafanyeje? Mzee akaniambia sasa hivi kuna vibarua vya kupalilia pamba unaweza kupiga. Nikamwambia vibarua eti. Nikamwambia vibarua vipi? Lakini sasa vibarua hivyo nitavipigaje kwa haraka haraka, na ili mradi bado niko kule na kule sijajua kinachoendelea. Kwa hiyo nilihitaji kwanza nipate matibabu, baada ya matibabu sasa nikishaondoka kule, hata kama nikiwa naendelea kupiga vibarua vya kawaida, najua kabisa nina amani, kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho hakitakuwa na shida tena kwangu mimi. Kwa hiyo nikisema sasa nianze kupiga vibarua afu kule bado sijarekebisha mambo, na huyu tajiri yangu aliniambia siku ya Alhamisi tunaondoka, Umeona, maana yake aliniambia nikajiandae kama siku 3, ilikuwa tuondoke kati ya Jumatano hadi Alhamisi, tunatakiwa tufanyeje? Tuondoke. Basi akasemaje, sasa hapa unafanyeje? Mimi kwa kweli akiba nilionayo, yani mle ndani sina hela, yani mle ndani nina shilingi 8,000 tu. Na hapa mimi kupata hela huwa nategemea mnada. Mnada ukifika ndo naweza nikapata hela. Nikasema sasa hapa nafanyeje? Ndio akili sasa ikaja nimpigie Lecho. Umeona? Lakini nikasema sasa yule Lecho, nipigie Lecho nimpange, mwambie bana iko 1 2 3, lakini nikasema huyu shetani aliokuja ghafla huyu ananikumbusha huyu nimpigie Lecho katokea wapi? Baada ya akili kuja nikasema kweli kuna kuwezekana hii sio akili ya kawaida. Basi yani akili kabisa ikaja, nikamwaza kabisa, ni kitu kikaja, yani akili kabisa ikakaa inamwaza kabisa mpaka nikashika na simu niandike namba yake. Lakini nikasema hamna, siwezi kumpigia simu. Lakini nikasema hebu ngoja. Kuna Stella, lakini Stella sasa nikawa sina mazoea naye ya kumuomba hela. Najioje sasa Stella hata nikimuomba hela. Lakini alisema kwamba ngoja kama kutakuwa na shida yoyote au yatakuwa anaendelea huko nimjulishe. Hebu ngoja nimjulishe bana nilipofikia ni 1 2 3, alafu mwisho wa siku nimuingizie mada ya kumuomba hela nione kama ataweza kunisaidia hiyo shilingi 50,000 nifanyeje? Niende nikamalizie ile deni nifanyeje? Maana nilipiga hesabu ile shilingi 10,000 nifanyie nauli ya kuja Nata na kurudi Mgeta. Sababu nauli ya kutoka Nata hadi Mgeta ni shilingi 3,500. Kwa hiyo nenda rudi ni shilingi 7,000. Sasa nikapiga mahesabu hiyo 10,000 itatumika kwenye nauli, nimpigie simu, nimpange, nimpangilie, akieleweka basi nimuombe shilingi 50,000. Basi nikawa nimewaza pale, lakini nikawa namuogopa kwa sababu ni mtu ambaye sikuwahi kuwa na mazoea naye wala nini, tofauti na stori za hapa na pale kupeana ushauri, lakini kwenye upande wa hela kwangu ilikuwa ni changamoto. Basi kwa vile nina shida sikuwa na namna, ikabidi tu nishike simu nikampigia. Kaita baadaye alichelewa kupokea, akawa amepokea. Kaambiwa vipi mdogo wangu? Kaambia fresh, mambo ni aje? Kaambia poa, wapi? Kaambia niko poli huko. Vipi huko yaliyojiri? Kaambia bana, kuna mambo fulani hapa yame na sasa kuna mambo fulani tumeenda, yule mzee kuna sehemu amenipeleka kwa bibi mmoja wa tiba asilia. Kwa hiyo yule bibi ameniangalia, ameniangalia amesema kwamba kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinakuja kutokea mbele ya nani ya hizi siku za karibuni. Kwa hiyo ninahitaji matibabu ya haraka sana. Umeona? Kwa hiyo ni akawa gharama yake akawa ameniambia 390,000, lakini ameniambia kama sitakuwa na hela nihakikishe nimetoa shilingi 100,000 ya dawa, alafu baadaye hiyo nyingine inayobaki nitamlipa mdogo mdogo. Akasema sasa kwa hiyo hapo una shilingi ngapi? Nikamwambia mimi hapa nilipo na laki. Una laki? Kaniambia sasa 50,000 inatoka wapi? Nikamwambia nimekupigia simu kama utakuwa uko fresh basi nisaidie, kama Mungu akijalia nikapata kazi nikupambana huko siku za usoni hapo mbele, basi nitakuja kukurudishia, lakini nahitaji msaada wako nisaidie. Akanambia nilikuwa na hela lakini kuna kazi moja ilijitokeza nikawa nimeitumia, lakini na kaakiba kadogo sana hapa, na mimi mwenyewe bado hapa nilikuwa nasogeza sogeza siku. Najua sisi tuna budget za mwezi hadi mwezi, kwa hiyo napokuwa nime budget, kwa hiyo hapo ni vitu ambavyo vimeingiliana. Hela niliyokuwa nayo ambayo kidogo ilikuwa ni access ambayo ilikuwa imekaa imetulia, kuna vitu vimejitokeza nimefanya. Sasa hapo nakusaidiaje ndugu wangu? Sasa mimi nikamwambia dada, naomba unisaidie kwa sababu mimi hapa nilipo mimi sina ujanja hapa nilipo, na huyo mtu ni hatari sana. Huyo mzee amesema kwamba inatakiwa nitengenezwe na kuna kinga natakiwa nitengenezwe ili huyu mtu hata kama nitakuwepo mtaani hapa, hata kama nikiamua kumkataa basi nitakachomwambia yeye atakubali, alafu mwisho wa siku mimi nitaendelea na maisha yangu ya kawaida, yeye mwenyewe ataniamini, atajua kabisa huyu hapa ni mwanaharakati, hataweza kufanya kitu chochote, amekataa tu yeye mwenyewe. Basi ni yule dada kama ameniambia sasa, ngoja kuna rafiki yangu yuko hapa, ngoja nimjaribishe kumkopa 50,000, akikubali basi nitakupigia simu. Kwa nimekata hiyo simu kama nimesikilizia, basi nimetulia pale kama nusu saa hivi. Akawa amenipigia simu, kaambiwa simu vipi? Kaambia fresh, uko wapi? Kaambia bado niko huku huku. Akasema sasa hii hela imepatikana, kwa hiyo tunafanyaje, nikurushie au ifuate? Nikamwambia ngoja tu nifuate.
Sema basi fresh, hamna noma. Nikawa nimeifuata kwa sababu kulikuwa kuna vitu fulani nilikuwa nataka nikachukue kule, nikaona bora tu niende. Nikachukua. Basi nikaenda nikakutana naye. Akawa amenipatia shilingi 60,000. Akaniambia basi hiyo 10,000 utafanyia nauli. Nikasema basi asante. Kwa nimefanya fanya mishemishe za pale nini, nikawa nimeondoka. Basi nilipoondoka nikafunga safari moja kwa moja mpaka Mgeta. Nimefika Mgeta nikashuka, nikaelekea kwa ule mzee. Nimefika kwa ule mzee nikamkuta mzee yupo, nikamwambia mzee, sasa nimefanikisha lile jambo. Nashukuru Mwenyezi Mungu amekuwa mwepesi, nimefanikisha lile jambo. Akasema nimefanikisha eti. Nimepata 50, nimepata 50. Nikasema sasa hapa sasa hivi hatuwezi tukaenda, sababu ilikuwa ni mchana, jua lilikuwa limewaka. Akasema kwamba sasa hivi hatuwezi tukaenda, tutawahi kesho asubuhi. Kwa hiyo unaweza tu ukafanya kusikilizia hapa hivi. Nikasema sasa hapa ni muda wa kunanili. Maana muda siku ile ambayo tulikuwa tumeambiwa ilikuwa imebaki kama siku moja. Siku ile nimerudi ilikuwa ni siku ya Jumatano. Nikasema sasa siku ambayo mimi natakiwa niondoke ni siku ya Alhamisi ambayo ilikuwa ni kesho yake niondoke niende Nata niingie Mgumu nifunge safari mpaka huko Matale. Ndio nikaenda nikaungana na huyo jamaa huko. Wakati niko pale nikasema ngoja nikachukue tu nguo zangu nihame kibabe, huyu akija kunipigia simu bana mimi simu yake sipokee wala nini. Basi nikafuata nguo zangu pale nikawakuta wachungaji wako pale na nini wamekaa. Baadhi maana yake kulikuwa na wachungaji wengine walikuwa na wake zao, wengine mabachela. Kulikuwa wachungaji kama 6 hivi. Basi kafika pale mimi nikawaga pale nikamwambia washikaji, kuna dharura imepatikana, mimi naenda nyumbani, lakini Mungu akijalia mwezi ujao narudi. Basi poa, umeshawasiliana na boss? Kaambia nishawasiliana naye. Ndipo natokea. Basi poa, hamna noma, maana kuna vitu nilikuja navyo walivyoniona wakajua kabisa moja kwa moja ametokea mjini. Maana mjini yao pale ni Nata ndio mjini kwao. Basi nikawa nimetulia pale, baadaye nikawaagaaga pale nikaondoka. Nilipoondoka nikafunga safari moja kwa moja mpaka kwa huyu mzee. Kafika kwa mzee nikawa nimetulia. Nilifika kama kwenye saa 12. Nikawa nimetulia pale, baadaye nikamwambia mzee, sasa tunyoshe nyoshe miguu kidogo. Mzee akasema hamna noma. Basi mzee akajiandaa. Mzee mwenyewe ni nani alikuwa ni mzee wa Kamnyweso. Akasema fresh, hamna noma. Tukawa tumeondoka na yule mzee, tukawa tumeenda maeneo yake ya kujidai. Basi tumefika maeneo yake hapo kujidai nini, akaanza kutamba tamba pale, akaagiza agiza pale vinanili vichupa kama viwili, akawa amwagizia na mwenzake pale rafiki yake kamoja. Basi mimi nikamwacha pale kwa sababu wewe tulifika pale kila mtu alienda kutaka huduma yake, alienda kwenye huduma yake na mimi naye nilipofika pale nikaenda kwenye huduma yangu. Basi tumekaa pale tumesikiliza, ilikuwa kama kwenye saa moja moja hivi, tumekaa kaa pale kama kwenye saa 2 hivi, saa 3 kasoro. Yule mzee akazunguka kule nyuma, akaja akaniambia, sasa mwanangu tuondoke tuende nyumbani, muda umeshafika. Nikamwambia haya, umeshatosheka? Akasema mimi nimetosha kabisa, mimi waga na geji yangu nikikunywa hizi chupa mbili tu basi inatosha, sitaji kunywa pombe zile, unakunywa pombe unakuwa mzee wa kijinga kijinga, ni kulewa tu na unashindwa, unapoteza hata network, unapotea na mambo ya kijijini hapa ni mengi. Basi yule mzee tukawa tumeondoka na yule mzee mpaka nyumbani kwake. Kuta nyumbani kwake kweli siku hiyo akawa wameandaa vizuri kwa kweli, kuna watu na roho zao. Mimi sikuwa na chochote pale wala nini, lakini nilikuta mazingira ya msosi yameandaliwa vizuri. Mzee akawa amechinja pale kuku, kwa tumeletewa pale, tumegonga ile kuku fresh, imeandaliwa mazingira ya kulala safi tu, nikafika nikalala. Basi asubuhi tukaamkia kwa yule bibi. Basi kafika, nilikuwa na hiyo hela. Fika pale nikamkuta alikuwa na mtu mmoja, naye watu wanawahi kweli kutokana na matatizo ya watu, kila kukicha watu wana matatizo yao. Unaweza kujiona una shida, umewahi sehemu kwamba uwahi foleni, lakini ukakuta kuna watu waliokuwa na shida zaidi yako wameshawahi siku nyingi sana. Kwa hiyo baada ya kufika pale saa 12 kuona tumewahi, tukakuta kuna mtu, basi tukabidi tusikilizie pale. Alipotoka tukawa tumeingia. Basi tulipoingia pale ukakaribishwa na nini, kaweka hela pale kwenye ungo. Basi bibi akaanza matibabu yake pale nini, akakusanya vitu pale na nini, akanichanganyia maji pale, akaniambia nenda ukaoge. Basi nikaenda nikaoga, baadaye akarudi. Niliporudi niambia nikakaa hapo, kaa, akanichanjia dawa. Aliponichanjia dawa akaniambia sasa utakaa hapa kwangu siku 21 za matibabu. Yaani unatakiwa ukae siku 21 mpaka matibabu yafanyeje? Matibabu yaishe. Umeona?
Na siku zote hizo utakazokuwa umekaa hapa hautakiwi kufanya chochote kile. Yaani hautakiwi kufanya mapenzi na mtu wa mazingira ya pale nyumbani. Kwa sababu pale nilikuta kuna wagonjwa wa kike wako pale, kina mama na yeye naye alikuwa na mabinti pale na nini. Umeona? Kwa hiyo nilikuta watu wengi wengi pale. Kwa hiyo masharti ya kwanza niliambiwa kwamba wewe hautakiwi kutembea na mtu yoyote wa mazingira haya. Ndio masharti ya kwanza. Masharti ya pili, hutakiwi kulala nje ya huo mji. Umeona? Nikaambia masharti ya tatu ambayo ilikuwa ni magumu sana kwa mazingira yale ambayo nipelekea, kwa sababu mazingira yale mboga kuu yao ilikuwa ni nyama. Sasa na nyama kipindi hicho na mimi naye kweli nilikuwa naipenda. Nikaambiwa siku 21 hamna kula nyama, na pale nyama every time. So unajua kwa mganga vikuku kuku hivi, mtu anaambiwa leta kuku, inakuja inatolewa tu ni kichwa hapo hivi, yani ni kula tu mbuzi inachinjwa hapo, yani nyama ya oya. Kaka nikaangalia hawa jamaa, huyu bibi ameniona mimi napenda nyama sana, ndio maana nimeona ameona ampige masharti, lakini nikafikiria asi fresh, kwa sababu kaka nikafikiria kwa nini ameniambia kwamba sitaki kutembea na mtu yoyote hapa. Na masharti ya pili kaniambia sitaki kulala nje. Na masharti ya tatu kwa nini nisile nyama. Kawaza hayo masharti nikasema fresh, na akaniambia mbona unayawaza sana, kwa sababu muda ananiambia mimi nilikuwa naumiza kichwa nawaza juu ya hayo masharti. Cha kwanza sitaki kutembea na mtu wa mazingira yale, yani binti yoyote, yani au mgonjwa. Sababu watu wako pale, so unaweza ukaenda pale ukiwa na hali mbaya, ukawa umetibiwa, baadaye ukawa umepona upo sawa tu, lakini zile siku za mtaalamu ambazo umeambiwa kwamba takiwa ukae pale kama hazijafika huwezi ukaondoka hata kama umepona. Umeona? Kwa sababu kwa mganga mimi naweza nikawasema kwa mfano kama wataalamu hao ambao wanatibu watu, kwa mfano mtu amerogwa, ametupiwa vipande, amefanyeje, kuhusu mambo ya kichawi, naweza kusema utofauti wao na matazamio ya kitaalamu ni machache sana, kwa sababu utofauti wao ni kidogo. Ukifika pale baada ya kupona huwezi ukaruhusiwa kwamba uondoke moja kwa moja. Kwa hiyo lazima uangaliwe kwanza, uwekwe kwenye matazamio siku kadhaa. Vipi ile hali inaweza ikajirudia au ndo ameshapona mazima. Kwa hiyo lazima uwekwe kwenye matazamio. Kwa hiyo nikapewa tahadhari hiyo, sababu kulikuwa kuna mabinti binti pale wamekuja kutibiwa na wengine walikuwepo pale. Basi nikamwambia mimi nimjibu tu, nikamwambia masharti hayo ni madogo sana, kwa sababu mimi sijafata mwanamke wala sijafata kuja kula chochote kile hapa mimi, na wala sijaja kutembea kwamba ninatembea sasa nimeshakuwa na wenyeji hapa ndo nyumbani, kwamba nirudi muda wote au niondoke nirudi huko, nirudi muda naotaka mimi. Hapana, mimi ni hapa nimefuata matibabu, nije nitibiwe, nikishakuwa sawa hivyo vitu vingine vipo tu nitaendelea navyo. Umeona? Basi baada ya kupewa masharti kaendelea na dawa. Baada ya kumaliza akaniambia basi kuna kitu kinatakiwa, kuna kitu ambacho unatakiwa utakuja utolewe saa 7 usiku. Basi kwa hiyo ametulia pale yule mzee, yeye akawa ameondoka. Mimi sasa nikawa nimebaki wa pale pale. Nikawa nimwambia mzee, sasa hapa cha kufanya kwa vile mimi nimeshakuwa wa hapa, nenda kaniletee nguo zangu. Yule mzee akawa ameondoka kwenda kunifuatia nguo. Sasa mimi niko pale nimekaa namsubiria mzee aniletee nguo. Niko pale nimekaa nimesikilizia. Kaa kidogo akaja, alikuwa ni mjukuu wa huyo binti. Binti tu alikuwa ni wa makamu, nadhani kipindi kile umri wake nadhani ikienda sana ilikuwa nadhani kama sio miaka 18 mpaka 19 20 alikuwa anacheza hiyo miaka. Basi ile binti akaja pale akakuta mimi nimekaa kwenye mti, maana mimi huwa napenda sana miti. Unaweza kukuta mimi napenda vivuli sana vya miti. Kuta mtu umekaa hapo, mimi niko chini ya mti tu nimekaaga tu, maana napenda yale mandhari. Basi wakati niko pale nimekaa, ndio akaja huyo binti akanisalimia, akaniambia kaka mambo, akaambia poa, habari yako? Akaambia salama. Akaniambia karibu, nikaambia asante. Akaanza kuniuliza akaniambia wewe ni mwenyeji wa wapi? Nikaambia mimi mwenyeji wa hapa hapa. Akaambia hapa hapa, mbona mimi sijawahi kukuona? Nikaambia haujawahi kuniona kwa sababu sijawahi kuja hapa kwenu, lakini mimi ni mwenyeji wa hapa hapa. Akasema haya.
Sema hapa hapa mimi nawajua wengi. Nikamwambia uongo bana, mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Mara huu huu, lakini isipokuwa nipo kwenye wilaya ya Musoma, kijiji kimoja kinaitwa Kiagata ndo napatikana mimi. Nasema Kiagata eh. Kiagata huko napafahamu, kuna kipindi nilikuwa napita, nilipita naenda Maji Moto. Nasema ndio huko huko sasa ndo nyumbani. Basi sawa, akanambia nimeagizwa na bibi polini, mimi ngoja niende jioni tutaonana. Basi yule dada alikuwa na panga na alikuwa na jembe na alikuwa na kimfuko, akawa ameondoka. Basi wakati anaondoka yule mzee naye anaingia na ananiletea nguo. Baadaye mzee yule kufika akaniambia vipi? Nikamwambia salama. Naona sasa umetulia kambini. Nikasema nipo nimetulia. Akaniambia naona ulikuwa umetembea unasalimia. Akasema binti amepita hapa ananisalimia. Amekwambia nenda wapi? Akamwambia nenda, ameagizwa na bibi yake wapi? Dawa huko polini. Umeona? Akanambia sasa sikiliza, yale masharti uliopewa hakikisha hauharibu sharti hata moja.